Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameonya kwamba kuna uwezekano wa vifo vingi zaidi vya Wamarekani katika mzozo na Iran. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump amechapisha taarifa katika video kwenye jukwaa lake la Truth Social akisema Marekani itasababisha pigo kubwa zaidi kwa utawala wa Iran, na ni kutokana na kile anachoamini kwamba kuna vifo vingi vya Wamarekani ambavyo vimetokana katika vita hivi vinavyoendelea dhidi ya Iran. Katika mahojiano mengine ya vyombo vya habari yaliyorushwa kwenye mitandao yake ya kijamii, ameonekana akiwaambia watu wa Marekani kwamba wanapaswa kuwa tayari kukubali kwamba baadhi ya wanajeshi wa Marekani watakufa wakati wa mashambulizi ya kijeshi yanayoendelea huko Iran. Akizungumza na shirika la habari la NBC, Rais Trump amesema operesheni dhidi ya Iran ilifanyika kabla ya muda uliopangwa na inaweza kudumu kwa takribani wiki 4 hadi malengo yote ya Marekani yatimizwe. Hayo yanajiri wakati inaarifiwa kwamba wanajeshi zaidi ya 7 wa Marekani wameuawa katika vita hivyo na wengine 5 wamejeruhiwa. Hata hivyo, Iran ilitoa taarifa kwamba zaidi ya wanajeshi 500 wa Marekani waliuawa katika vita hivyo kutokana na mashambulizi waliofanya katika kambi mbalimbali za kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amevitaka vikosi vya Iran vya Revolutionary Guard IRGC kujisalimisha au wakabiliane na kifo ambacho alionya kuwa kinaweza kisiwe kizuri. Rais wa Marekani Donald Trump amekiri kwamba mashambulizi haya yanawaua raia wake, lakini pia viongozi nchini humo wanasema kwamba wao hawataweza kuachana na vita hivyo hadi pale Marekani yenyewe itakapoamua kuachana na vita hivyo, kufanya mashambulizi kama ilivyoanza na Israel katika jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran, mashambulizi ambayo yalikuja kusababisha kifo cha kiongozi mkuu wa taifa hilo. Hata hivyo, Marekani walidhani kwamba baada ya kumua Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, watakuwa wameua mzizi wa fitna na kwamba wangeweza kufanya lolote katika taifa hilo. Lakini wakati huu viongozi wa kijeshi pamoja na kisiasa nchini Marekani wanakiri kwamba hali imekuwa tofauti na kile walichotabiri. Mgogoro huu mpya unazidisha hofu ya kupanuka katika eneo la ukanda, hasa wakati huu Teheran ikiendeleza mashambulizi katika maeneo mbalimbali yenye kambi za kijeshi za Marekani. Rais wa Urusi Vladimir Putin na Xi Jinping wamelaani operesheni za Marekani na Israel wakisema hazikubaliki na zimevuka mipaka. Wakati huu mataifa yenye nguvu yakitofautiana kuhusu mauaji, nchi za Ghuba ikiwemo Saudi Arabia, Qatar, Kuwait na Oman zimekashifu mashambulizi haya dhidi ya miundombinu yao, zikisisitiza kuwa zitajibu kulingana na madhara yalivyojitokeza. Mgogoro hata hivyo, ikiwa nchi hizi zitaamua kujibu, ni kwamba mgogoro huu utazidi kutanuka zaidi, huku Iran ikitumia makombora mengi zaidi kufanya mashambulizi katika kila nchi yenye kambi ya kijeshi ya Marekani. Mgogoro huu mpya umezidisha hofu ya kupanuka kwenye eneo hilo la ukanda, wakati Teheran ikidai italenga maslahi yote ya Marekani na washirika wao, wakati huu ukiwatuhumu majirani zake kuisaidia Israel na Marekani kuishambulia nchi yao. Katika hatua nyingine, kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Leo wa 14 ametoa wito wa mapigano kusitishwa mara moja na kutoa nafasi ya majadiliano. Hata hivyo, Donald Trump, rais wa Marekani, alisema wiki hii kwamba Iran wanataka mazungumzo, hasa utawala mpya, lakini Wairan hao hao wakajibu kusema kwamba wao hawahitaji mazungumzo wala kufanya chochote isipokuwa ni hadi pale ambapo Marekani itaamua kusitisha mapigano hayo, ndipo ambapo Iran itaamua kuachana na operesheni hiyo ya Ahadi ya Kweli namba 4. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.